Haleluya. Karibu sana hapa katika madhabahu ya Biblia Times, na imempendeza Mungu tukutane tena kuzungumza maarifa ya kiroho zaidi, na namshukuru Mungu kwa neema zake, baraka na neema, na namshukuru pia Roho Mtakatifu kwa kuweza kutuongoza katika masomo hayo ya nyuma, lakini pia tunamwomba leo aweze kutuongoza akatufundishe vile ambavyo ipasavyo. Tusifundishe kwa akili zetu, lakini kwa mwongozo wake. Haleluya. Shalom wana wa Mungu, karibuni sana sana sana. Na wakumbusha tu kabla, kuna group special la WhatsApp ambalo unaweza ukajiunga kwa ajili ya masomo na tunaendelea kujifunza. Lakini pia pale ambapo unaona unahitaji kutoa ushuhuda, ni vyema ukatuma message ili watu wengine pia waweze kujifunza kupitia masomo haya, ili tuwavute watu wengi zaidi waweze kumfahamu Kristo. Amina. Remember, ukisoma Ufunuo 12:11 inasema nao akamshinda kwa nini? Kwa neno. Sawa? Lakini hawakuishia kwa neno tu, lakini pia wakamshinda kwa neno la ushuhuda, sawa, na kwa damu ya mwana-kondoo. Amina. So ni vyema ukawa na neno, kama una neno lako la ushuhuda, kiasi gani mafundisho yamekusaidia, unaweza ukafanya hivyo. Amina. Utakuwa unasaidia watu wengi sana, lakini pia tunamcheka shetani na kumwambia hakika huna mamlaka yoyote juu yetu kwa kuwa tuna maarifa. Haleluya. Sasa leo ningependa kuzungumzia ndoto moja ambayo pengine ukiota unaombea watu. Amina. Umeweka mikono juu ya watu, inaweza likawa eneo la wazi likubwa tu, lakini pia unaweza ukaota uko hospitalini na unaombea watu. Amina. Unaweza ukaota pia, amina, una pengine kuna mtu ambaye unamfahamu mtaani ni mchawi. Unajua kuna watu kwenye ndoto wameonyeshwa wachawi wote wa mtaani mwao, lakini walichukulia simple sana. Remember, mimi nikiwa mdogo sana niliwahi kuonyeshwa kwenye ndoto tu wachawi. Na by the way kweli walikuwa wachawi those people. Lakini nilichukulia kawaida. Why? Because kiroho nilikuwa bado sijakuwa hivyo. So Mungu huwa anasema na sisi. Unaweza ukaota pengine wachawi, sawa? Au wachawi unawapiga labda viboko, au wamekuja kwako wamejaribu kukuvamia, umepigana nao, ukawateka, ukawafunga, amina, ukawafunga kamba, ukawachapa viboko, au ukafanya kitu chochote kile. Ukiota ndoto kama hiyo inaonyesha kwamba ndani yako kuna karama ambayo Roho Mtakatifu ameachilia kwako. Na karama kama hiyo mara nyingi ni karama ya uponyaji. Amina, ni karama ya nini? Ya uponyaji. Ni karama ya uponyaji, na huwa tusemi karama ya, ni karama za uponyaji. Sorry, ni karama za uponyaji, kwa sababu uponyaji na wenyewe tena umegawanyika. Kuna uponyaji wa atmosphere, yani kuna uponyaji wa mazingira. Kuna mvua, amina, unapiga magoti unamuomba Mungu, mvua inakata kama ambavyo Elia alifanya. Okay? Lakini pia kuna karama nyingine ya uponyaji ambayo yenyewe ni kuhusiana na vidonda. Amina, labda vidonda vibichi. Amina. So Roho Mtakatifu anakupa karama ya kuweza kuviombea na vikakauka. Haleluya. Lakini pia kwenye uponyaji hapa hapa kuna watu ambao wenyewe uponyaji wao umekaa kwenye, maana natakuwa tuelewane vizuri kwamba as long as Mungu akikukuza ukiwa karibu sana na Mungu, karama ya miujiza huwa inakuja kuingia hapo hapo kwenye uponyaji. Amina. So unaweza ukajikuta unafanya pia miujiza. Tumsifu Yesu Kristo. As long as unamtafuta Mungu. Hatuko limited kwenye karama. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Ndio maana Biblia inasema zitakeni sana karama za rohoni. Amina. Zitakeni, umeruhusiwa kuzitaka, lakini hauzitaki sasa kwa kwenda kwa mganga. Amina, kwa kukaa karibu na Yesu Kristo. Haleluya. Kwa kuwa na maisha ya intimacy na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa ukiota ndoto kama hizo, kuna ndoto mwingine anaota kabisa moja kwa moja ameombea virema, cripples wametembea. Amina. Mtu alikuwa amevunjika mguu, kamwombea mguu umerudi. Si tunaelewana mpaka hapo?
So hizo ni karama ambazo umewekewa ndani yako, na Mungu anajaribu kukukumbusha kwamba kuna kitu nimekuwekea ndani. Kama nimekupa talanta 5, kumbuka nitakudai. Amina. Kuna watu wengi sana wamepewa karama, wamelala nazo, wakafa nazo, wakawa kama yule mtumwa ambaye alipewa talanta akairudisha hiyo hiyo. Haleluya. So ni vyema ukafahamu hivyo na itakusaidia pakubwa sana. Basi muombe Mungu na kusaidie kuweza kuchochea hizo karama ndani yako, lakini njia rahisi ya kuchochea karama ni kuwa karibu na Mungu, kuwa mtu wa maombi, wa mifungo, sali sana. Amina. Hiyo ndo njia kubwa na hiyo ndo silaha ya kuondoa vizuizi vyote ambavyo shetani anaweza akaweka, kwa sababu shetani huwa akishaona kuna kitu always huwa anaweka vizuizi. Amina. Basi namshukuru Mungu kwa somo hili la leo. Mungu